Leo tunakuja na somo hili ambalo tunaloliona hapa, faida ya majivu au kutumia majivu kwenye dawa. Majivu kwenye dawa. Ni mimi Dr. Kapilima, mtaalamu wa tiba asili Tanzania, niite King of Tree Tanzania, ni mtafiti, pia ni mtabibu, pia ninauza dawa za asili. Gongo la Mboto mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia ndiko ninakopatikana. Uliza Dr. Kapilima. Lakini Gongo la Mboto mwisho pale ulizia St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, utakwenda kukuta duka langu limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, utakwenda kupata dawa za kila aina. Lakini ukitaka kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, Instagram nitafute kama Khalid Kapilima, Kapilima Wizadi au Dr. Kapilima, lakini Twitter nitafute kama Kapilima Wizadi. Facebook nitafute kama Maarifa Yangu, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Khalid Kapilima au Cap Music na Cap Film Production. Lakini Imo pamoja na Telegram nitafute kwa 0653868559, 0653868559, 0763 220 257, 0763 220 257. Utanipata Telegram, Imo pamoja na WhatsApp. Lakini unahitaji dawa na huduma zetu, fika ofisini au mkoani, nje ya nchi unatumiwa dawa katika usafiri wa gari. Fanya mawasiliano nami kwa kuweza kujisaidia matatizo yako mbalimbali. Ni jinsi gani unaweza ukayatumia majivu katika tiba. Majivu ni mkaa, ambapo mkaa huo umekusanya miti mbalimbali, yanapikiwa na kulainika na kuisha kabisa, yanakuwa majivu kama hivi yalivyo. Wengi wanatumia katika tiba mbalimbali, lakini mimi pia na ufahamu wa kuweza kuyatumia hayo. Fomula ya uganga imegawanyika katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo kila mganga anatumia vile alivyoweza kufundishwa na mwalimu wake au vile alivyoweza kufahamishwa katika njozi yake. Majivu yanafarakanisha, yanatumika kwenye kufarakanisha. Majivu yanatumika katika kumwona mchawi. Majivu yanatumika katika kuua uchawi ndani ya mwili. Majivu yanatumika katika kuponesha kidonda au maupele. Majivu haya haya ni kinga kubwa sana. Majivu hutumika kutibu kifua. Bas, ungana nami Dr. Kapilima katika mwendelezo wa somo hili, jinsi ya kutumia majivu katika tiba. Na leo nitaelezea jinsi gani unaweza ukatumia majivu katika kuwaona wachawi. Wengi wametamani kuwaona wachawi, wengi wanatamani kuwajua wachawi. Lakini leo mimi nitakufundisha wewe ambaye unayetaka kuwaona wachawi kwa njia rahisi kabisa. Utachukua majivu, utaweka vidonedone katika uso wako iwe usiku. Na utatoka nje usiku wa manane, utakuwaona wachawi live kabisa. Ila ukitaka wasikufuate basi futa haraka. Ukishawaona tu futa haraka, ingia ndani. Ukiacha basi watakujua na wewe ni mchawi mwenzao, kwa hiyo watakufuata ili waweze kukuchukua kwenda kule wanakotaka kwenda wao kufanya shughuli zao, na hapo mziki ndio utakaopata. Lakini kwa yule ambaye anateseka na kifua ambacho hakiponi, basi chukua majivu, weka katika maji, chuja, weka na chumvi kidogo ya mawe, iloane, utakuwa unakunywa, Mungu atakusaidia. Lakini kwa kuondoa uchawi, yule mgonjwa aliozidiwa kabisa, utachukua mwaraka, majivu pamoja na mlipu, utampa anywe kwa ajili ya kwenda kushtua na kufanya ugonjwa ule uondoke kwa haraka na kuua uchawi. Lakini yana matumizi mengi sana, endeleana kunifuatilia katika peji zangu, lakini like, kukomenti na kushare. Lakini subscribe hapo, itakuja kengele, bonyeza moja kwa moja, utakuwa umejiunga nami kwa kuendeleza kupata masomo zaidi na zaidi kabisa. Karibuni ofisini kwetu kwa tiba, lakini nifuatilie katika mitandao ya kijamii Khalid Kapilima, Kapilima Wizadi, Dr. Kapilima, Maarifa Yangu, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Hiyo ukisearch majina hayo katika mitandao ya kijamii utanipata. Mungu abariki, Mungu abariki siku yako ya leo. Mimi sio mganga, ila nimepewa ujuzi wa kuweza kusaidia watu. Mganga ni Mwenyezi Mungu pekee. Mungu awabariki, Mungu awe nanyi. Nashukuru sana. Amin.